Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: mataifa mengi barani Afrika yaelekea katika debe mwaka huu. Tunaangazia jukumu la Waafrika walio nje ya bara katika mchakato huo mzima. Baadaye, uhaba wa mafuta huko bei zikipanda maradufu nchini Uganda. Tunapigia darubini sababu zinazopelekea hali hii mpya. Kisha tunadadisi uafikiaji na muunganisho wa data barani Afrika. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Hujambo popote ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwa makala ya leo, halafu tuende kazi. So dakta, haya ni makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Telinus Mwashigadi. Tuanze. Nchi kadhaa barani Afrika zinatarajiwa kuandaa uchaguzi zao kuu mwaka huu. Nchi kama vile Kenya, Angola na Senegal zinaandaa uchaguzi ambazo zitatumika kuzalisha viongozi wapya na kuendeleza utawala. Lakini nchi nyingine kama vile Libya, Somali, Mali, Guinea na Chad ambazo chaguzi zao zilicheleweshwa au kuvurugika kwa sababu mbalimbali. Hii itakuwa fursa ya kuanzisha upya mchakato wa kidemokrasia. Lakini kutokana na umuhimu wao, chaguzi hizi zitafuatiliwa kwa karibu sio tu na wapiga kura katika nchi hizo. Naam, Waafrika milioni 140 walioko ughaibuni pia wanataka sauti zao zisikike katika nchi zao asilia. Benki ya Dunia imebaini kuwa wahamiaji katika nchi za ng'ambo watachangia pakubwa kuleta afueni ya kiuchumi kwa nchi za Afrika kutokana na athari ya janga la COVID-19. Barani Afrika, fedha zilizotumwa na wahamiaji kwenye nchi zao za asili zilipungua kutoka asilimia 23 kutoka dola bilioni 48 mwaka 2019 hadi dola bilioni 33 mwaka 2020. Nchini Somalia ambako uchaguzi unatarajiwa kufanyika Februari mwaka huu, kiasi cha fedha kilichotumwa na wahamiaji mwaka 2018 kilikuwa dola bilioni 1.4 ambapo ni sawa na asilimia 25 ya pato la taifa. Hili kufahamu zaidi nafasi ya Waafrika walioko nchi za nje katika mchakato wa kisiasa katika nchi zao za asilia, nimezungumza naye Agnes Kimathi ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Aggie's Life Talk Show huko Ujerumani, na nilianza kwa kumuuliza Waafrika walioko ughaibuni wana nafasi gani katika maendeleo ya kisiasa na kiuchumi ya nchi zao asilia. Tumsikize.
Mahitaji yetu yenye yanayofaa kuangaliliwa hayaangaliwi mahali tunapoishi. Kwa hivyo tukiwa na nafasi kupiga kura kwa nchi zetu, tunakuwa na nafasi nzuri kuweza kuelezea mahitaji yetu kama tuko na sauti kwa nchi zetu halisi.
Je, changamoto ni zipi ambazo zimekuwa zikiwakumba haswa wale ambao wanaishi nje?
Ya, changamoto ni nyingi kwa sababu tunataka pia kusikika na hatusikiki kama hatuna nafasi ya kupiga kura. Kwa hivyo changamoto ni nyingi. Safari pia hatuwezi tukafanya kila wakati kunakopigwa kura. Lazima tuweko nchi yetu tutaka kupiga kura. Kwa hivyo hizo ni changamoto zimetushika sana.
Unahisi ni masuala gani ambayo yanafaa yaangaziwe kiukamilifu ili kuhakikisha kwamba wanaoishi nje wanashiriki katika masuala haya ya uchaguzi, kisiasa, kidemokrasia na kiuchumi katika mataifa asilia wanakotokea?
Kuna mambo mengi yanafaa kuangaliliwa, haki za wenye wanaoishi nchi yetu halisi, kwa sababu tukiwa huku pia tunachanga pesa na mali yetu kujenga nchi zetu. Kwa hivyo mahitaji yetu pia yanafaa kuangaliwa. Tunafaa kusikika pia tunapohitaji kitu fulani, pengine katika kwa balozi tukitaka kuuliza mambo hatuweze kufika kwa balozi direct kamili kabisa, lazima tupitie watu wetu wanaotusimamia kule nyumbani. Tuseme kama nimejenga nyumba nyumbani, kwangu nyumbani mtaani, lazima niweze kuongea na mjumbe mwenye yuko pale, kumwambia mahitaji yangu kule kijijini, kwa sababu nikienda kwa balozi hataweza kuelewa. Ni njia nyingi sana tunafaa kutengenezewa ndio tuwe na mahali pa kupeleka shida zetu, kupitia wanasiasa pia, sio tu kuandika barua kwa balozi.
Matarajio yako ni yapi ukiangazia kwamba mataifa mengi barani Afrika yanaelekea uchaguzi mwaka huu? Kenya ni moja wapo ya nchi ambazo zinaelekea katika uchaguzi.
Matarajio, natarajia kuwe na amani, kusiwe na vita, watu waweze kusikizana wakati wa kupiga kura, wasianze kupigana kikabila kama vile tulivyoona kwa miaka iliyopita. Kuwe na amani, haswa wanasiasa wajue vile wanavyoongea na wananchi, wasije wakaongea vitu zinaweza kuwaleta katika hali ya vita.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Uganda inakabiliwa na upungufu wa mafuta kufuatia msongamano wa usafirishaji mafuta katika maeneo makuu ya mpaka mashariki mwa nchi hiyo. Aidha, katika baadhi ya vituo vya mafuta mjini Kampala vimekuwa vikiuza petroli pekee ambayo inauzwa kwa $1.05 kwa lita, huku lita moja petroli ya kawaida ikiuzwa kwa $1.40. Tanzania na Burundi zimekubaliana kujenga reli yenye thamani ya dola milioni 900 itakayounganisha mataifa jirani ya Afrika Mashariki. Nchi hizo mbili zilitia saini makubaliano ya ujenzi wa reli hiyo ya ukubwa wa kilomita 282 kutoka magharibi mwa Tanzania hadi mji mkuu wa Burundi. Serikali zote mbili kwa pamoja zitatafuta ufadhili wa reli hiyo. Alafu jumuiya ya kiuchumi ya nchi za magharibi, Afrika Magharibi imesema itasaidia nchi ya Mali kufanya uchaguzi ili kurejea kwenye demokrasia. Mapema mwezi huu ECOWAS iliwekea Mali vikwazo vikali vya kiuchumi baada ya viongozi wake wa mpito kupendekeza kipindi cha mpito cha miaka 4 chini ya miezi miwili kabla uchaguzi ufanyike mwezi ujao. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Itakaangazia hivi punde muunganisho na wafikiaji wa data na huduma za intaneti Afrika. Naam, upatikanaji wa huduma za intaneti kwa hivi sasa ni miongoni mwa mahitaji muhimu na ya kimsingi kutokana na kuwa inaendesha sehemu kubwa ya maisha yetu ya kila siku, kuanzia tunachokula, biashara na kadhalika. Japokuwa na umuhimu huu wote, pengo kubwa linasalia katika kuwepo kwa miundombinu, hii ikileta changamoto katika kupatikana kwa huduma za intaneti bara zima. Sasa tangu mtandao uwe wa lazima, mahitaji ya vituo vya data yameongezeka hadi sasa kiasi kikubwa cha maudhui kinahifadhiwa katika vituo vya data vya nje ya nchi, hasa bara Ulaya na Marekani. Ndani ya mwaka 2010 kuliratibishwa lengo lilokusudia kuhakikisha upenyezo wa intaneti kwa asilimia 80 ifikapo mwaka 2020 na jumuiya ya mtandao. Kulingana na kituo cha data na ramani, kwa sasa kuna vituo 81 vya data katika bara zima kutoka nchi 15 barani. Afrika Kusini inaongoza na kuwa na idadi kubwa zaidi ya vituo vya data vilivyohifadhiwa vikiwa 25. Equinix, kampuni ya Kimarekani ya miundombinu ya kidijitali, imejipatia kituo kimoja kikuu kutoka kampuni asilia ya Nigeria kwa uunganishwaji wa mtandao kwa dola milioni 320, tarajio lao likiwa kuleta msukumo wa kufanyika upenyezo zaidi kwa huduma za intaneti. Sasa kuweka miadi swala hili, hapo awali nilizungumza na Catherine Kimambo, mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya African Child Project inayoangazia upatikanaji wa huduma za intaneti katika maeneo ya mashinani. Tumsikize.
Juhudi kubwa kwangu mimi naona zielekezwe kwa vijana, maana asilimia kubwa sana ya population ya Afrika ni vijana, almost like asilimia 64. Kwa hiyo naona juhudi kubwa ielekezwe kwa vijana in terms of wao kupata skills, wao kujua jinsi gani wanaweza kutumia internet kwa manufaa yao, na pia juhudi kubwa ielekezwe kwa watu vijijini, maanake kwa case study ukichukulia kama Tanzania, asilimia 64.77 ya population nzima ni vijijini. Kwa hiyo tukielekeza nguvu kubwa pia vijijini kuhakikisha access ya internet inapatikana vijijini kwa urahisi na inakuwa affordable kwa watu wa vijijini, tunaweza ku accommodate everyone na kuto kumwacha mtu nyuma tunavyosema matumizi ya internet.
Unahisi ni kwa namna gani tunaweza kuimarisha upatikanaji wa intaneti barani Afrika?
Upatikanaji wa internet barani Afrika, sitaweza kuongelea kwa nchi zingine, maanake hatutaweza kuwa na solution moja ambayo inaweza kufit nchi zote, ila nikichukulia case study kama nchi ya Tanzania, upatikanaji unaweza ukawepo, lakini pia ukienda mbali na upatikanaji, je, watu wanaweza kuafford hiyo internet ambayo inapatikana? Kwa hiyo instead of focus only kwenye upatikanaji, pia tu focus kwenye sustainability na affordability ya hiyo internet. Lakini pia ningependa kugusia kwenye swala la licensing. Tuweze kuallow vitu kama community networks ambazo network ambazo zinakuwa owned by community ziweze kuwa kupata license mapema, kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana kwamba watu wanataka kuleta service ambayo itakuwa affordable, lakini pia hawapati leseni mapema. Kwa hiyo kurahisisha upatikanaji kwa haraka turuhusu licensing ya vitu kama community network ambayo inaweza kutusaidia kupeleka internet vijijini kwa urahisi.
Bei za intaneti au gharama za intaneti bado zipo juu barani Afrika. Unadhani hili linaweza kushukishwa kinamna gani?
Bei za internet zipo juu, na ukiangalia statistic kutoka kwenye Google wanasema nchi ya kwanza ambayo ina the most expensive internet iko Africa, ambayo ni Equatorial Guinea. So bei za internet kushuka zitatokana na infrastructure yenyewe ambayo inatumika kupeleka internet kwenye hivi vijiji, kwa sababu kama infrastructure inapatikana kwa bei ya juu, bado kuna vitu vingine, challenges nyingi kama kukosekana kwa umeme, barabara bado sio rafiki kwa watu vijijini kufikiwa kwa urahisi. Kwa hiyo changamoto hizi zote mwisho wa siku zinakuwa zinaongeza bei za upatikanaji wa internet vijijini compared to nchi nyingine.
Tuachane na hayo. Mfumuko wa bei ya chakula nchini Nigeria uliongezeka mwaka jana hadi kufikia asilimia 22 katika sehemu ya kwanza ya mwaka. Serikali inalaumiwa kwa sera yake ya kupunguza kuagiza bidhaa nje ya nchi ili kusudia kuhimiza uzalishaji wa bidhaa ndani ya nchi, lakini uzalishaji huo hautatosheleza mahitaji. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Vyakula kwenye vifuko vidogo au pakiti ilikuwa si kawaida kuonekana nchini Nigeria. Mtindo huu ulianza mwaka jana tu. Katika kujaribu kutatua hili, watengenezaji wa bidhaa wameanza kuuza vyakula kwenye vifuko vidogo na unaweza kupata karibu kila kitu. Pakiti za vyakula vya watoto wachanga, mafuta ya kupikia, vyakula vya nafaka na taulo za hedhi. Kutoka Abuja hadi Lagos, masoko makuu hadi yale ya wazi, bei za vyakula zimepanda na wafanyabiashara wake na wateja pia wanataabika.
Majani haya machungu tulikuwa tunanunua kwa karibu dola 50, lakini sasa yanauzwa kati ya dola 95 na 116. Vitu vimepanda sana bei, watu hawawezi kununua.
Hebu tuchukue vitu vitatu vya kawaida vinavyonunuliwa zaidi Nigeria: mayai, maziwa na mikate. Mwaka mmoja uliopita, senti 36 za dola ungeweza kununua mayai matatu. Kwa sasa kwa kiasi hicho hicho unaweza kununua yai moja tu. Na mkate hivyo hivyo uliuzwa kwa senti 60 za dola mwaka mmoja uliopita, lakini sasa mkate huo huo unauzwa karibu dola 2, na kwa dola 1 na senti 69 ungeweza kupata katoni ya maziwa, lakini sasa katoni ya maziwa hiyo hiyo inauzwa kwa dola 4 na senti 35.
A situation whereby prices are increasing and the incomes, the nominal incomes of many Nigerians stay flat, remain flat.
Hali ambapo bei zinapanda na mapato ya wananchi wengi wa Nigeria yanabaki pale pale. Kwa hiyo kiuhasilia mapato yameshuka chini, utajiri umepungua na umasikini umeongezeka.
So in real terms, incomes have declined, welfare has declined, and poverty has increased.
Ongezeko la bei limetokana na uamuzi wa serikali.
Na mwisho wa Mitikasi hii leo ni TLM kwa kiufupi. Majaliwa.